Mtetezi wa haki za binadamu hata anapojaribu kumtetea kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga kwa kesi aliyowasilisha katika mahakama ya upeo kwa madai ya kuwa uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2022 haukuwa wa huru na haki.
Without a fear of contradiction, that we do not agree with the decision of the Supreme Court. Like Al Gore, I will say we accept the decision, but we do not agree with it. And I'm saying this as a seasoned practitioner that courts sometimes make mistakes which are to be corrected over time. Courts make political decisions. As you know, in the United States of America, there has been a long-standing case that has been held as universal truth of jurisprudence involving women's rights, Roe versus Wade. It took them 50 years to overturn that case because of a Republican Congress and a Republican president and a Supreme Court that was basically appointed by Republicans. And therefore, I want to say, yes, in accordance with the law, we got to accept this decision as the law of the land, but I think it is a very ideological decision. I think that a lot of what was said in the judgment, and we'll have time.
Pia ni gavana wa kaunti la Siaya aliyeapishwa tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2022 na kuanza kazi yake rasmi kama gavana wa kaunti hiyo.
I shall always truly and diligently serve
the people and the Republic of Kenya,
the people and the Republic of Kenya,
in the office of the Governor of Siaya County,
in the office of the Governor of Siaya County,
that I shall diligently discharge my duties,
that I shall diligently discharge my duties
and perform my functions in the same office,
and perform my functions in the said office,
and that I will do justice to all,
and that I will do justice to all,
in accordance with the Constitution,
in accordance with the Constitution and the laws of Kenya, without fear, favor, affection,
and the laws of Kenya, without fear, favor, affection, or ill will,
or ill will.
So help me God.
Si mwingine bali ni James Aggrey Bob Orengo aliyezaliwa mwaka wa 1951 katika eneo la Ugenya, kaunti ya Siaya. Ni eneo aliyosomea kutoka ujana wake na baadaye kujiunga na shule ya upili ya Alliance. Anafahamika kuwa na bibi mmoja na kubarikiwa na watoto 6.
Na naomba sasa mwenzangu hapa Betty aongee kidogo, akaribishe nyumbani. Mimi ni mwenye boma, lakini hizi nyumba yote iko hapa ni yake. Mimi boma ni yangu, lakini mahali yote mnaingia, yeye ndiye ana kifuli na kifunguo. Okay, sasa nya Chogoria bilose na kijogi koro.
Osaore uru. Hamjamboni wageni wetu wa heshima. Ningependa kuwakaribisha our Kikuyu Council of Elders, our CARE and our Luo Council of Elders, and our people. All of you that have come here today, we are very honored that you have come to visit us. Where you're sitting, this is Nyawara village. Mkirudi huko mtasema mlikuwa Nyawara.
James Orengo aliingia katika ulingo wa siasa Akiwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi. Hii ni kwa kuandaa maandamano na wanafunzi wenzake ndiyo kutetea haki yao. Hii ilimsaidia hadi kuchaguliwa Baada ya kuhitimu shahada ya sheria katika chuo hicho, aliendeleza ndoto yake ya kisiasa ambapo alipatana na Raila Odinga na kuanza kupigania kuruhusiwa kwa vyama vingi, katiba mpya, uchaguzi wa huru na haki na mambo mengi ndiyo wananchi waweze kupata haki yao.
That many vehicles came to Ugenya. Lorry loads, matatus, buses, and what you have there is a hired audience. Those are not Ugenya people. These are hired people who have been paid little monies to attend. And you can imagine the amount of money that has been spent in ferrying all these people around here.
Nothing to do with anybody else other than President. This is
Boaz ni ema noloso Orengo. Mowacho ni Orengo ni mondo yie oket nyinge e kad. Morengo kone ni odhi paro. Mano en tich. Anyang' nogolo dhako moro Ukambani kucho be chuogo kucha. Emomiyo ne en lweny ma
Our own security, party security, can very well cope with any kind of violence out here. But I do not see that this has interfered with this function in any way.
Vita hivi vya Orengo havikuwa rahisi, kwa sababu wakati mwingine angetoroka nje ya nchi na kwenda Tanzania, Uganda na Zimbabwe kwa kuhofia kufahamiwa na fungufungu la chama cha KANU.
Kik ulok ndike no maru lor got ma kendo ubed umane.
Mano generator mokelo tabu ni bwana.
Baadaye Orengo alijiunga na vuguvugu la chama cha KANU na kuchaguliwa kama mbunge wa eneo la Ugenya kwa kura za marudio mwaka wa 1980. Kwa hii aliweza kuandikisha historia ya Kenya kama mbunge aliyekuwa na umri mdogo kwa kuwa na miaka 29. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 1992, Orengo alibadilisha chama cha KANU na kujiunga na chama cha Ford Kenya, ambapo alichaguliwa kama mbunge wa eneo hilo na chama hicho mara mbili mtawalia.
Harassment muwuoye gi ang'eyo. Koro ti ndalo ni an kodu kapod awuoyo kodu. Wabiro ka mondo wakel Bob James
Kwa bidii yake aliamua kubadilisha hatima yake katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2002 na kuamua kuomba kiti cha urais na chama cha Social Democratic Party, yaani SDP, na kuibuka wa nne. Kwa ushindi wake Mwai Kibaki aliyeungwa mkono na Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, George Saitoti, Charity Ngilu kwa chama cha NARC.
Can a Luo rise up to the president of this country and the Kikuyus are comfortable with it? That is an easy answer to make, but on election day it is not very easy. Can a Luo accept a Kikuyu as a president? And I know they can, because there's a time I stood for president, they chose Kibaki thanks to Raila Odinga instead of me. So I know they can accept. They can accept.
Kwa hilo Orengo ambaye alikuwa mwenyekiti wa SDP hakufa moyo, aliamua kumuunga mkono Raila Odinga wa chama cha Orange Democratic Party, yaani ODM, kwa uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2007.
Kuna Weta.
Haya haya, Nairobi tibi! Nairobi oye! Nairobi tibi! Baba Tialala! Baba Tialala! Ameingia. Baba ameingia ama hajaingia? Ameingia na ametawala Nairobi leo kila mahali tunakwenda. Mujue nguvu zenyu ni muhimu na na uzito kuliko polisi. Wamefunga kila njia, lakini mmefika ka airport. Si mmefika? Sasa mimi nataka kuwajulisha vile nilisema Kibra,
Hii kitu tumeichora, mnaisikia? Hii kitu imeichora, lazima itaingia, sitaingia. Na nimeona mmepatia baba motisha kabisa kabisa, na dunia nzima amejua baba amefika Nairobi bila kupingwa. Na mujue kila kiongozi.
Baada ya uchaguzi huo uliozua utata katika jamhuri letu la Kenya, Orengo aliweza kuapishwa kama waziri wa ardhi katika serikali hiyo ya nusu mkate mwaka wa 2008.
The violence in Kenya's Rift Valley region is spreading quite fast. This is Naivasha, about 100 kilometers west of Nairobi. It is the latest to be hit by the ethnic violence gripping this country. Armed groups on a revenge mission attacked this house belonging to a Luo opposition leader Raila Odinga's community. The occupants and some of their neighbors had sought refuge inside from the violent youth. They now lie dead, their bodies still burning. Inside the town, police engaged gangs in running battles as soldiers struggled to remove the roadblocks. There was little traffic on the Nairobi-Naivasha highway, one of the country's major arteries. The few vehicles plying the road were stopped and searched for members of some ethnic communities. Using machetes and other crude weapons, the youths meted out brutal violence on anyone they
Katiba mpya ilivyozinduliwa na kubuni serikali ya gatuzi, Orengo aliamua kujitosa katika kinyang'anyiro cha useneta katika gatuzi la Siaya na chama cha ODM. Kwa hii aliweza kuchaguliwa mara mbili mtawalia kama seneta wa gatuzi hilo na chama hicho.
I, James Orengo, having been elected a member of the Senate, do swear in the name of the Almighty God that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya, that I will obey, respect, uphold, preserve, protect, and defend the Constitution of the Republic of Kenya, and that I will faithfully and conscientiously discharge the duties of a member of Parliament. So help me God.
Bado akiwa seneta, alionekana mwepesi wa kurushiana maneno na maseneta wa mrengo wa serikali.
I want to talk to my sister Nyaugenya, Honorable Beth Mugo. We have gone through the trenches with you. You know when governments are in power, how they behave. I think probably you can give people on the other side a little education, that sometimes revolutions eat their own children.
Yes. Yeah.
Government eats their own people. This government is going to punish you more than they will punish me. I'm telling you, in another 1 year, in another 1 year, you will be crying in my office to come and represent you. I know, I can tell you. I've appeared for President Kibaki when he was in the opposition about laws which were made here. I've appeared for President Uhuru and Vice President Ruto when KANU was going away, when Kibaki was taking away his members and making them ministers. I went to court on their behalf. But now that they're in power, they are forgetting. And power, when power gets into your head, I can tell you, you will never remember that one day there's a bigger power, Almighty, that will deal with you.
Pia aliendeleza kazi yake ya uanasheria ambapo aliweza kuwatetea viongozi wa NASA Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula kwa kesi waliowasilisha katika mahakama ya upeo kuwa uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2018 haukuwa wa huru na haki.
Save the time, but let me then, my lords, ask your lordships and my ladies to look at page 14 of this document.
This is to Nyangasi's. DNO1, document number 7. Nyangasi Oduor.
This one has pages?
Yes, page 104. Yes.
Yes.
My Lord, granted that probably there would have been a mistake about the photocopying. But my Lord, if you look at that, the security features are not there. The serialization is not there because it's supposed to be tapered.
Katika kesi hiyo aliweza kupata umaarufu mkubwa wa wanasheria, ambapo alichaguliwa na Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kutetea azma yao ya kuzindua katiba mpya ya kujenga madaraja, yaani BBI, iliyopigwa vikali na naibu rais William Ruto ambaye kwa sasa ni rais mteule.
Mambo ya katiba ni mambo ya mkataba kati ya wananchi na vile wanataka nchi yao iendeshwe. Maoni ya kila mtu ni ya maana, na mimi nataka niseme tuondoe vitisho na kushurutisha watu na fujo katika mambo ya kuandika katiba.
Huyu jamaa anaitwa Ruto anakaa katika baraza la mawaziri pamoja na Matiang'i. Unajua hivyo? Kama ana shida na Matiang'i, aweke mbele ya baraza la mawaziri. Lakini nimepata habari ya kwamba kama juzi kulikuwa na baraza la mawaziri, watu wakaanza kuuliza maswali na Ruto akaulizwa maswali akashindwa kujibu. Matiang'i pia aliulizwa maswali na Matiang'i akajibu maswali. Sasa mimi naomba watu wa Kisii, msikubali mtu afike hapa achezee jina ya Matiang'i.
Makala ya Jicho Pevu, Chanuka FM, ni Simo the DC.